Asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Nancy, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kama vile mnajua, kupigana na mapepo, kuhubiri Injili ni kazi hiyo ambayo Mungu ameniitia. Na kule hakuna amani, tunakimbia, tunajua kunaendaje ndio tumpate amani. Na amani ni kitu bora sana kwa mwanadamu. Na ndio nimefika hapa kwa Halima, na kama vile mnajua kwamba hii ndio kazi ambayo Mungu amenitia, ndio nimesema nikiambiwa kile naambiwa. Halima nikamuuliza, uko sawa tukichukua video? Akaniambia ako sawa, na nashukuru Mungu kwa sababu itaweza kuwa mafundisho hata kwa watu wengine ambao hawana amani katika nyumba zao. So karibuni sana walio Amerika, walio Asia, wapi, Uganda, TZ, South Africa, Angola, Australia, UK, Germany, Italy, wote wote wote, in the whole world, India, in the whole world. Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwainua, na nashukuru Mungu kwa sababu nimealikwa hapa na Halima, na nataka atuambie kile anapitia ama kile ameniitia. Karibu sana Halima.
Asante sana.
Yes, yes.
Kwa majina naitwa Halima.
Mm.
Mimi ni mi pastor, nataka tu nisaidie na hii nyumba yangu.
Mm. Mm-hmm.
Mi nimejaribu kila kitu, hadi hii yote unaona hii ni bidii yangu na struggle sana pastor.
Mm. Mm.
Mi bwanangu anakujanga huku usiku wa manane, kazi ni kunipiga. Watoto aliwachukua hadi sijui mahali wako na yani ananipea stress.
Aha.
Na nikimuongelesha kila saa ni kunipiga, hataki kusikia.
Mm.
Huko nje nasikia kazi ni kuzunguka na wasichana. Mimi hakuna kitu huyu mwanaume hunipea hadi kwa hii nyumba. Hadi rent nini zote ni mimi pastor.
Mm-hmm.
Mi nime struggle sana na huyu mwanaume. Na alafu kitu hadi inani nini sana ni juu anashindanga amenipiga. Huku siezi nakaa hadi kwa nyumba wiki mzima, sijai toka, kazi ni mtu ananipiga naendangi kazi, kazi ni pombe na wanawake pastor.
Mm. Mm.
Mi nimeng'ang'ana sana, nikimuongelesha kila saa ni vita, kila saa ni vita. Niliona namba yako kwa mtandao, nikaona tu ukuje unisaidie hii nyumba yangu.
Mm.
Juu mimi huyu mwanaume amenichokesha. Kila mahali ni makesi makesi, huko kazi ni kukunywa na wanawake. Mi hadi nimeshindwa na nimechoka na huyu mwanaume. Saa hii alichukua watoto, tulipigana akachukua watoto, na nikimuuliza mahali alipeleka watoto ananipiga. Alitoka kutoka asubuhi mpaka saa hii hajarudi pastor.
Mm-hmm.
Mi nime struggle sana na hii life na unajua venye iko ngumu. Hii kila kitu kwa hii nyumba ni mimi na struggle na ni mimi nalipa. Yani everything, chakula, mavazi, school fees za watoto, nini zote ni mimi ni hulipa. Kazi yake ni akuja akiwa mlevi, akiulizwa swali anaanza vita. Mi pastor nimeng'ang'ana sana kwa hiyo. Nimeng'ang'ana sana na huyu mwanaume.
Mm.
Na hataki kuambiwa, hataki kusikia. Nikimwambia aache pombe ananipiga. Nikimwambia niko na shida yote anisaidie na pesa, hakuna pesa huyu mwanaume ananipea pastor. Mi nimeng'ang'ana sana na mi hadi ukimuongeleshea ni vita, kila mahali vita, vita.
Mm-hmm.
Huku ni mimi ninalipa, chakula ni mimi nanunua, school fees ya mtoto ni mimi na, za watoto ni mimi nalipa. Kazi yake ni akishinda amekunywa na vita. Mimi hadi venye hivi unaniona hii yote ni mimi najisaidianga.
Mm.
Lakini uniambie pastor, mwanaume kama huyo hadi kama ni wewe unaweza fanya nini? Mi nimejaribu kila kitu, nimejaribu kumweka, yani nimejaribu kumweka kama mtu, lakini hataki. Kazi ni kukunywa tu. Kama saa hii kutoka asubuhi huo hakuna kitu alituachia kwa hii nyumba, yeye alitoka akaenda. Nampigia simu hashiki. Uniambie na venye hii life ni ngumu, na try kila kitu possible, yani tukae tu vizuri, lakini haoni.
Mm.
Nimeng'ang'ana huku kwote. Saa hii hadi sijui alipeleka wapi watoto. Mi hadi stress niko nayo ni hao watoto wangu. Aniletee tu watoto wangu.
Watoto walienda na wao?
Alienda na watoto.
Watoto ni kijana ama ni watoto ni wasichana ama ni?
Ni watoto wawili, kijana na msichana.
Na akatoka na wao.
Alitoka nao sijui mahali aliwapeleka.
Oh my God. Yani ameenda nao kwa ulevi ama ameenda nao ama akona?
Mi sijui, na nikimuuliza ananipiga. Hizi ni maalama hizi zote huyu mwanaume ananiekanga.
Kila siku ni kunipiga vita vita. Hakuna yani peace kwa ndani kwangu.
Umeshaienda, nimeongea hii kitu kwa wazazi?
Tukipeleka kwa wazazi, unajua tu wazazi wa vijana lazima tu watetee watoto wao.
Vijana wao.
Nikimwambia ati vumilia tu, kila saa vumilia, vumilia, ndavumilia mpaka lini? Na ni mimi naumia, kazi ni kupigwa. Na unajua yani na nisaidii kwa hii nyumba. Hadi chakula hivi haezi ni yani niachie hadi pesa ya chakula.
Sasa Halima, yes, unaombanga Mungu
Mi naombanga pasta. Juu hadi mi nashindwa kama ni kurogwa ama shida ni nini. Mi nimeng'ang'ana sana. Nimeng'ang'ana, yani huu mwanaume saa zingine hadi napata amechukua hadi pesa za chakula ameenda kukunywa. Na akikuja nimuulize inaanza makelele kwa nyumba.
we hadi anachukua pesa.
Na ananipiga hadi mbele ya watoto.
Oh.
Yani kila siku vita vita. Sinanga amani na ni kwangu na ni mimi nalipa hadi rent na chakula na kila kitu. Hakuna kitu huyu mwanaume hufanyanga huku. Na akipata kitu ya maana hadi kwa nyumba hadi anaenda na anauza anakunywa. Anakuja tu kila mahali.
Sasa Halima, nikuulize, yani akiwa sasa sober, waga unatry kukaa naye chini umuulize kwa nini ana behave hivyo?
Huyu mwanaume akikuja hadi akiwa sober tu tuongea tu kiasi asikii.
Sasa mimi mpaka nimeshangaa. Sasa mimi sijui ni dunia gani tuko ama ni wapi tunaendelea, kwa sababu watu wengi wako na shida the same thing. Unakuta mama ndiye anafanya kila kitu, wazee wameenda kwa ulevi, unakuta hakuna kitu mtu maybe ana provide, lakini
Mimi kitu hadi nataka tu ni aniletee watoto wangu. Akileta tu
ama Halima, kwa sababu wewe ndio una provide kwa nyumba, haupatiangi mzee heshima. You know, utaweza kuprovide, naona kumekaa poa, maybe unaona hata akikaa hapa kuna kitu anakusaidia, maybe unamfanyia madharau.
mimi hakuna kitu sifanyangi, yani huyu mwanaume. Ni heshima nilimpea, nampea kila kitu, chakula, mavazi hadi saa zingine ni mimi namnunulia, nyumba ni mimi nalipa. Nimejaribu kukaa chini hadi namuongelesha tusaidiane kwa hii maisha. Inaanza tena makelele. Mi pasta, ndo maana nimekutafuta unisaidie tu. Huyu mwanaume kazi ni kunipiga. Mi nataka tu unisaidie. Unisaidie tu, yani mi sijui muombe ama umsaidie aje huyo bwana tu. Ndo maana hadi nimeitisha hizi kamera juu atakuja kunipiga hapa nikufia hapa pasta. Na hiyo kesi hadi sijui. Akinipiga nitoke kwa hii dunia, nani atalea hao watoto?
Unajua hata wakati ulisema nikuje na kamera, watu wengi naendanga kwao kuwaombea, watu wengi sana. Lakini nasikia mtu anasema sitaki kamera, usikuja na kamera, ninaenda bila kamera. So watu wengi hata wajui kama kuna watu wengi ninaombeanga sana, lakini kuna watu wengi sana naombea sana, lakini wanaogopa kamera. Ikifika umeona nikuja na kamera, nimejua umepitia. Lakini kuna suluhisho ndani ya Kristo Yesu ya kwamba Bwana ndio, Yesu ndio Prince of Peace, na ataweza kupeana amani kwa hii nyumba. Mungu ataweza kuwabadilishia maisha, itaweza kugeuka. Ni kwa sababu kila, yani ni kujitakia. Mzee akisema hata acha pombe, ataacha tena. Na hata kama umenipatia side yako ya story, maybe na yeye ako na side yake ya story. Unaona, maybe kile anafanyanga, anakuja anapigana, anafanya. Ningetaka tu hata Mungu amsaidie, nisikie hata yeye ataweza kuniambiaje, ndio nijue ni nini hii inamsumbua, kwa sababu kila jambo iko na solution. Na ukiona umeleta mtumishi wa Mungu, lazima kutakuwa na solution, hata kama kuna waka kama moto inakaa namna gani. Ninajua Mungu atawasaidia, ninajua Mungu atawapatia amani, najua Mungu atasimama pamoja nanyi. Na in fact, hivyo unasema wewe ndio unafanyaga kila kitu, naye kazi yake ni kukuja hata anachukua pesa. Inauma sana.
Sana.
Inauma sana kwa sababu kuna watoto yani haangalii watoto, haangalii nyumba, lakini tu ningetaka kusikia side yake nijue ni nini nafanyanga akuwe namna hiyo, kwa sababu maybe kuna kile kinafanyanga akuwe ni namna hiyo. So mimi ningetaka kukwambia ujipe nguvu ndani ya Kristo Yesu. Najua nyumba lazima itakuwa na solution hii, kwa sababu panapo mtumishi wa Mungu ameingililia mambo lazima itabadilika, hata kama mambo itaweza kuwaka. Kuna kwingine hata tunaendaga tunafukuzwa, kwa.
Kwa hivyo tunakuanga wote tuko sawa.
Labda.
Sasa ndio unakuja kwa nyumba.
Unaniambia nini eh? Huyu nani? Huyu nani?
Si ni pasta nimemuita kuongelesha juu mimi unisikizi.
Ah? Ati?
Usianze aibu zingine.
Aibu gani?
Usianze aibu zingine mbele ya mtu wa Mungu.
Ya? Nilikwambia mara ngapi? Wewe nani unaleta watu usiku huku?
Aki usianze aibu zingine. Usianze aibu zingine mbele ya pastor.
Ya?
Sasa ni nini?
Msinishike.
Usianze aibu zingine.
Msinishike.
Usianze aibu zingine mbele ya pastor.
Huyu nani?
Si ni pastor nimemuita kuongeleshe.
Umekuja kufanya? Kwa nyumba ya nani?
Kama nakuongeleshe usikii.
Eh? Kwa nyumba ya nani?
Please, please.
Eh?
Usimchape please.
Madam, pastor, pia wewe.
Please.
Eh? Msinishike.
Please usimchape.
Eh? Msinishike. Nini? Unalia unalia nini?
Please usimpige.
Eh? Unalia unalia nini?
Please usimpige.
Eh?
Please.
Unanikanyaga hadi?
Ah, pole pole, nisikize,
Eh? Unanikanyaga hadi? Usinishike.
Please.
nisikize.
Eh? Usinishike. Eh? Wewe ni nani? Ni wewe wa Pastor Gaidi, si ndio?
Usikonge pasta.
Usinishike. Waambiwa wanaambia nini?
Ah,
Eh?
Mimi ni mtumishi wa Mungu na nimekuja.
Eh? Hiyo mimi sitaki kujua.
Ndio ninasema, ndio nimekuja, bibi ameniita na nikamwambia, sikia, nikamwambia hata kama atanipatia saidi yake, hata ningetaka nisikie saidi yako ndio nijue ni nini kuna nini.
Ah ah ah. Ah. Unalia unalia nini? Mhm. Mm. Mhm. Mm.
So
Nyinyi nyumba za watu, watu hawezi kaa na amani, si ndio? Juu yako. Hiyo ni juu yako.
Oi.
Ni mara ngapi nashinda nikikwambia, eh? Unakuja kufanya nini kwa nyumba yangu? Eh? Nyinyi mnanijua? Kweli? Eh? Kuja hapa, unaenda wapi? Eh?
please, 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 tulia, tulia,
Saa ngapi usiku mnakuja? Eh?
We wachana na we achana na bibi yako, wachana na pasta wewe.
Kukuja kwa nyumba yangu mnakuja kuniambia nini? Nini?
We na tusizoeane,
Eh? Kuja hapa.
tulia, please,
tusizoeane.
Kuja hapa. Kuja
tulia,
We nyamaza, nyamazisha hiyo mdomo yako.
hapa, Halima. Nakuita mara ngapi kwa nyumba yangu? Naitana mara ngapi kwangu?
Na sizimi hii kamera.
Naita ile ni mnafanya nayo kwa nyumba.
We mzee.
Mnaenda kamera kwa nyumba
Miriam, zima hiyo
Sikati pasta.
yangu. Eh?
zima hiyo kamera,
Sikati.
Mtoke muende mmalize.
zima tumtulize.
Kuja hapa.
Sikati.
Ni mara ngapi nashinda nikikuita?
Sikati pasta.
Eh?
Pasta tukikata alafu watu watuue.
Eh? Unalia sababu hujalia na saa vizuri. Unaambia nikae chini kwa nini?
Sikati.
Kwa nyumba yangu unakuja kukaa chini kufanya nini?
We. We kaa chini wewe.
Eh?
Chini,
Na ni watu wote wataona tunakumulika.
Eh? Kuja hapa. Eh?
Wewe tunakumulika.
please, tulia, tulia tu, tulia.
Simunimulike.
Tunakumulika, kila mtu ataona tabia yako.
Naambia mnaniambia kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu mnaniambia nini?
Hauna
Guy, tulia,
Eh? Kwa nyumba yangu.
kwenda huko.
Eh?
tulia, please, tulia, mpate amani.
Halima. Eh?
Pasta, hebu tuzime ndivyo tu nini.
Usinishike.
Zima, zima, Miriam, zima hiyo kamera,
Ulipangi nyumba.
Silipangi nyumba huku. Wanaambia wananiambia nikuje uongee hapa hivyo.
zima, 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 tumtulize.
Eh? Ati.